Linaweza kuwa ni bonde la utasa, linayumbisha nyumba yako, linayumbisha ndoa yako, linaweza kuwa ni bonde la magonjwa ya kansa, ya ukimwi, ya diabetes. Lakini amini tu Mungu, kwa sababu Biblia inasema tunapopita katika bonde la uvuli wa mauti. Sasa ndoa yako haitakufa kwa sababu uko katika bonde la utasa. La, utapita katika hilo bonde na utatoka hapo na ushuhuda na utazaa, kwa sababu utasa ni bonde. Magonjwa yote, hata ukuwe ICU, hiyo kubinga ICU, hiyo ni bonde ya uvuli wa mauti. Utatoka hapo na ushuhuda wa kusherekea Mungu. Kwa hivyo, ndugu, usijione kuwa Mungu hawezi na hiyo situation yako yenye uko. Inaweza kuwa bonde ya kesi, kuna kesi na kusumbua na ni ya maonevu. Wewe amini tu Mungu, hiyo ni bonde. Mungu atakutoa katika hilo bonde la uvuli. Kwa hivyo kila kitu chenye unapitia, chenye ambacho kinakusumbua, aidha kimwili, kiakili, kiroho, hiyo ni bonde. Kila kitu chenye ambacho unaona hii haiwezekani, hii magonjwa, hii ya kansa haiwezi, hii ya korona haiwezi, hii magonjwa ya ukimwi ama kisukari haiwezi. Hapana, Biblia inasema tunapopita katika bonde la uvuli wa mauti, basi wewe kile chenye unapitia ni bonde tu na utapita. Amini tu Mungu. Amini Mungu kwa kila jambo, iwe ni katika ndoa yako, iwe ni katika kazi yako, iwe ni katika magonjwa. Amini Mungu katika kila kitu, hilo bonde utapita. Haikusema, Biblia haikusema tutasimama katika bonde. Ilisema tunapopita katika bonde ya uvuli wa mauti, basi tutapita tu. Amini Mungu. Situation yenye unaona inakusumbua, utapita. Amini Mungu kwa kila kitu. Amini Mungu, kwa sababu Mungu yeye si binadamu atudanganye. Katika kila situation tutapita tu, hatutasimama. Tukiamini Mungu tutapita katika kila any situation, hata ile ambayo inatisha zaidi, ile ambayo unaona hii haiwezekani, ile ambayo ni ya kutisha zaidi, Mungu atakutoa katika hiyo situation, katika hilo bonde ya situation unaona haiwezekani, Mungu atakutoa katika hilo bonde. Amini tu Mungu, amini tu Mungu, utatoka katika hilo bonde.